Wakiongea kwenye mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Muhambwe Kibondo mkoani Kigoma, Florence Samizi, wakazi wa wilaya hiyo wamesema kiwango 315,000 ni kikubwa mno ikilinganishwa na uchumi wa wananchi wa vijijini. Badala yake kiendelee kiwango cha shilingi 27,000 kama ilivyokuwa hapo awali, ndipo watakapoweza kumudu gharama hizo.
Sasa hivi hawa wanaopelekewa umeme hawawezi kulipa kwa bili ile. Je, ni kweli wale wananchi watapata uwezo wa kuingiza umeme ndani? Hicho ndicho nachotaka sasa kukutuma uende bungeni uone unawaambiaje, ili hawa wananchi unaosema unawapelekea nguzo za umeme zisiende tu zikawa mapambo, halafu watu wakashindwa kuingiza umeme ndani.
Na sasa hivi ni elimu bure, wanafunzi wamekuwa wengi. Je, ni lini serikali ambapo itaajiri walimu?
Wilaya ya Kibondo na Kakonko na mkoa mzima wa Kigoma hatuna chuo cha kilimo, na kwa mawazo yangu niliona kwamba kama tungekuwa na chuo cha kilimo cha kuzalisha maafisa ugani, haya mambo yote yangeweza kupendeza. Nilikuwa nakuomba katika kuiambia serikali.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo Florence Samizi ameahidi mapendekezo hayo kuyafikisha mahala panapohusika ili kurahisisha utoaji huduma kwa wananchi.
Vedastus, nimelichukua swala la umeme kutoka 27,000 mpaka 312,000. Ni kweli kabisa wananchi wetu wa vijijini hawawezi, na ni ukweli usiopingika. Bunge lililopita, niwaambie kweli, wabunge wote kila mtu ilikuwa jasho linamtoka. Tunawaambiaje sisi? Kwa hiyo bado tunalifanyia kazi kuona kwamba wabakishwe wale wale walioko huko mijini.
Hata hivyo, mbunge huyo amewataka wananchi kuhakikisha wanatunza miundombinu ya barabara inayojengwa na serikali kwenye maeneo yao ikilinganishwa na gharama kubwa inazotoa serikali kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizo kwa ajili ya maendeleo yao.
Amesema na amejipambanua, anataka tujenge barabara za vijijini, kwa sababu wote tuko hapa kwa sababu tumeshiba. Tumeshiba kwa sababu mkulima amelima, lakini mkulima anatoaje mazao yake shambani? Ndio maana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kutupenda Muhambwe na amepandisha barabara nne kuzitoa kwenye TANROADS, I mean TARURA kwenye vumbi na kuzipeleka TANROADS.
Kutoka Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Mwingo Mwemezi.